So I'm inviting Honorable Wamalwa aje akizungumza aalike baba.
Enter Super Pogin. Mlembe. Mnajua hiyo pia? Asanteni sana. Nafikiri nyote hapa mmengoja kusikiza kiongozi wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, si ndio? Kabla sijamleta, nataka nilete salamu za principals wa Azimio akiwemo Stephen Kalonzo Musyoka. Mmepokea hizo salamu? Orero, ulifikiria ni peke yako bwana? Hata pia mimi naona nalindwa hapa sawa sawa. Thank you, ma'am. Thank you very much. Nilikuwa naleta salamu za Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Mmezipokea? Salamu za mama wetu Martha Karua, mmezipokea? Salamu za ndugu yetu Wajackoyah, mmezipokea? Salamu za ndugu yetu Oparanya, mmezipokea? Salamu za Jeremiah Kioni, mmezipokea? Governor Mwangi wa Iria, mmezipokea? Governor Nderitu Mureithi, mmezipokea? Wote walikuwa wanapenda wawe nasi hapa, lakini sababu ya shughuli nyingi wako sehemu zingine. Na nikileta salamu za Stephen Kalonzo Musyoka, sababu nimeona wanahabari hapa, kumekuwa na jambo linatembea kwenye news. Na naona watu wa Kenya Kwanza wamefurahia sana kusema, oh, inaonekana eti tumesalimu amri. Eti Kalonzo amesema tumekubali ya kwamba Ruto ni rais na tumesalimu amri. Hilo jambo nataka niseme hapa, na nimezungumza na my brother Stephen Kalonzo Musyoka, who is also my team leader, katika mazungumzo ya Bomas, na yeye ameniambia ya kwamba amekuwa misquoted ama he was quoted out of context na wale wanahabari ambao wameripoti hilo jambo, na amesema ya wazi ya kwamba mambo ya the legitimacy of the Ruto presidency can only be settled by one thing and one thing only: opening the servers. Opening the servers. Opening. Hilo jambo nataka niseme nikiwa hapa Narok, and the issue of electoral justice has been prioritized. Is the issue number one. Na nikija hapa Narok County, najua hapa na wenzangu wameuliza hapa, hapa ndio ninyi mnafuatilia jambo ya electoral justice kabisa. Sababu Narok County, na mimi nilikuwa waziri wa ugatuzi, nilikuwa nasimamia 47 counties. Hii county yenu ndio peke yake ambayo kura hazikuhesabiwa na zikatangazwa hapa within the county. Kweli si kweli? Out of 47 counties, it's only Narok County where votes were never counted and announced within Narok County. Ninyi umeingia kwa historia ya Kenya bwana. Na mimi najua hapa mliamua kura ni za baba. Kweli si kweli? Narok was blue. Kajiado was blue. Samburu, the entire Maa nation was blue. We know there are those who are trying to turn the Maa nation yellow. Lakini leo nikiwa hapa nataka niseme asante kwenu. Viongozi wenu hapa wamesema wazi ya kwamba bado mko na baba. Hiyo ni kweli? Mnaendelea kusimama na baba, sio? Na hapa kwa mambo ya ugavana mulisema ni Ole Kenta, si ndio? Senator Olekina, si ndio? So your choice was Ole Kenta and Olekina. And I know that had Ole Kenta won, this dynamic duo wangepeleka hii county mbali sana. Lakini leo tunataka tuseme asanteni kusimama na baba, na tuombe muendelee kusimama na baba.
Sababu yeye amesimama nanyi tangu nyakati za Ole Ntimama. Na Ole Ntimama ndio yule alikuwa anatetea sana the rights of the Maa nation, land rights, historical injustices, mambo ya Mau. That is where the nexus of his friendship na Raila began. Sababu Raila pia ni mtu wa kupigania haki, kupigania demokrasia, kupigania usawa. Na ingawa alipoteza rafiki yake Ole Ntimama, vile Shakespeare alisema that though friends be lost, friendship shall not, and death will have no dominion. Yaani ingawa Bwana Raila alipoteza rafiki yake Ntimama, hajapoteza urafiki wake na Wamasai. Na vile Ole Kenta amesema hapa, yeye hatapoteza urafiki wake na ninyi watu wa the Maa Nation. Kwa hivyo tukiwa hapa tunasema msiache mbachao kwa mswala upitao. Sijui kama mnanisikia. Sababu nasikia umepata marafiki wengine wapya. Wako wana target the Maa Nation kabisa, wanawapa vitu vitamu vitamu. Lakini leo nataka niwaambie ya kwamba hao watu wa Kenya kwisha. Msipochungana nao hii Mau itakwisha. Sijui kama mnanisikiza. Hii watu wa Kenya kwisha, msipochungana nao hii Mau itafanya nini? Itakwisha. Si wameanza kukata miti? Nasikia pia mambo ya mashamba. Viongozi wenu wameongea hapa na tunajua hao jamaa wanapenda mashamba sana. Na hii shamba ya the Purko community over 500 acres is a big target. Baba atazungumzia jambo hili, lakini nilitaka tu niwaonye ya kwamba msipochungana na hiyo watu wa Kenya kwisha kwa mambo ya mashamba, mashamba yenu yatakwisha na hao watu wa Kenya kwisha. Sijui kama mmenisikia jamani. And your champion Raila Amolo Odinga is here. Amewasikiza mwenyewe ataongea hapa and he will stand with you. We are here just to say we stand with you na tuko pamoja nanyi. Nataka nimlete sasa mwenyewe aongee nanyi ili aweze kusema mengi zaidi. Hebu sasa tuweze kusimama tumkaribishe Baba Raila Amolo Odinga. Karibu baba, karibu, karibu.
Asante. Haya, enda sova bogin asholeng, naweza kuketi chini sasa. Kuna nafikiri anataka kuja kunivisha kwanza, anirimbeshe ili nionekane kama.
Kabisa baba. Ndio baba.
Asante.
Karibu baba. Karibu baba. Ndio baba.
Asante sana. Sasa niko hapa na rafiki yangu mmoja hapa, anatoka kule upande wa Transmara, mwanariadha mkali sana ambaye aliweka rekodi ya kukimbia. Ako wapi? Nataka muona yeye, Bwana Konchela. Unaona huyo kijana huyo?
Asante baba.
Sema tu jambo.
Okay. Hamjamboni. Enasupa pooki. Ijo dii iropipi taata. Ore entankile nejo jasi enoshi naa kesilil duo oshi enanyoo oshi eas. Nashukuru kusimama kwa podium na baba. Naleta salamu kutoka Transmara. Na nimeona kwamba nimesikia Kenta akiongea na wengine wote, naona mnasimama vizuri. Transmara tuko na baba tangu zamani mpaka sasa na hatuwezi kurudi nyuma. My friends, we are always with Baba, we will always be with him, and we love him very much. We pray for him. God will protect him and will take him further.